Yuboxtv.
Katika kipindi cha Aprili Juni 2021, uchumi wa Tanzania umeendelea kuwa imara ambapo ukuaji wake umekuwa kwa kiwango cha asilimia 4.3 ikilinganishwa na 4.0 kipindi kama hiki mwaka jana 2020. Na katika kipindi hiki utaona kwamba uchumi umeongezeka kwa kiwango cha pointi 03 za asilimia, lakini hii inatokana na ukweli kwamba katika kipindi hiki tumekuwa na changamoto za ugonjwa wa uviko, changamoto za uviko 19, na kwa kiasi kikubwa hatua ambazo zilichukuliwa na nchi mbalimbali duniani za kuzuia wananchi wao wasisafiri zilituathiri sisi kwa kiasi kikubwa, kwa sababu uchumi wetu unategemea pia kwa kiasi kikubwa shughuli za utalii. Na hadi kukamilika mwaka 2021 tunatarajia kwamba uchumi utakuwa umekua kwa kiwango cha asilimia 5.0. Na nitawapa press release kwa ajili ya kuchukua hizi takwimu. Kuna takwimu za kuonyesha ukuaji katika robo mbalimbali, robo ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne, na unaweza ukalinganisha kati ya mwaka mmoja na mwingine. Sasa shughuli ambazo zimekuwa na kasi kubwa sana ukuaji katika kipindi hiki ni pamoja na habari na mawasiliano ambayo imekuwa kwa kiwango cha asilimia 12.3, ikifuatiwa na uzalishaji wa umeme asilimia 12.1, huduma nyingine za jamii zikijumuisha sanaa na burudani, shughuli za kaya pamoja na shughuli za kaya katika kuajiri asilimia 10.8, malazi na huduma za chakula asilimia 10.1, usambazaji maji asilimia 8.4 na uchimbaji wa madini na mawe asilimia 7.3. Lakini vile vile ni vizuri tukaangalia kwamba katika tunavyoainisha ili tujue kwamba ni shughuli zipi zilikuwa na mchango mkubwa zaidi katika uchumi. Na hizi tunaziangalia kwenye yale makundi makubwa ambayo ni shughuli za huduma, shughuli za msingi ambazo zinakuwa na kilimo na uchimbaji madini, pamoja na shughuli za kati ambazo ni za kuprocess malighafi ambazo zinajumuisha viwanda, umeme na usambazaji maji. Kwa hiyo utaona kwamba shughuli za huduma zilikuwa na mchango mkubwa zaidi wa asilimia 38.9, zikifuatiwa na shughuli za msingi zilizokuwa na asilimia 36.9 na shughuli za kati ambazo ni za processing zilikuwa na asilimia 24.2. Hata hivyo, tukiangalia kwenye ule ukuaji wa asilimia 4.3, ni vizuri tukabaini ni shughuli zipi zilizochangia kwenye ule ukuaji wa asilimia 4.3. Kwa sababu tunaweza kuwa kwamba kila mmoja kachangia, lakini nani kachangia zaidi? Kwa hiyo kwenye uchangiaji wa hii asilimia 4.3 ya ukuaji wa pato la taifa, shughuli zilizokuwa na mchango mkubwa zaidi zilikuwa ni kilimo asilimia 13.0, uchukuzi na uhifadhi wa mizigo asilimia 8.4, biashara na matengenezo asilimia 8.1, viwanda asilimia 7.6 pamoja na madini zimekuwa sawa asilimia 7.6 na ujenzi asilimia 7.1. Kwa hiyo hizi ndio takwimu za mwenendo wa ukuaji wa uchumi katika nchi yetu. Lakini hata hivyo kwenye website yetu tutaweka hii taarifa ambayo ina taarifa za kina kwa mtu atakayependa kuingia ndani zaidi kuona uchumi wa dunia katika kipindi hiki umekuwa kwa asilimia ngapi, unatarajiwa kukua kwa asilimia ngapi, nchi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara, SADC, Afrika Mashariki na kadhalika, zote zimo kwa yule ambaye atapenda adadavue zaidi. Lakini naomba nitumie fursa hii ili kutoa ufafanuzi wa kumekuwepo na nani zinazunguka kwenye mitandao ya kijamii zinazoonyesha mikoa tajiri na mikoa maskini.
Yubox.
TV.